Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na Mama Zamzam basi ni mama mchapakazi ambaye ni women rep kutoka Mombasa County ambaye majuzi basi aliamsha mji ama alisimamisha mji ambapo kulijaa sana wanabodaboda ambao ilikuwa ni siku ya kupeana pesa, mapikipiki, kuzawadi vikundi tofauti tofauti vya Mombasa County. Basi kuna video ambao alionekana akisema ya kuwa watu ambao wanalawiti watoto wadogo ama kesi mambo ya defilement, basi kama we ni baba basi ama we ni mwanaume basi ukatwe sehemu zako za siri ama sehemu nyeti. Na inaonekana ni kauli ambayo watu walipokelea vibaya, watu waliongea huku na kule na kusema ya kuwa haiwezekani mtu kukatwa sehemu nyeti, inabidi afunguliwe mashtaka na kufungwa ama sheria ikaweze kufuata mkondo. Lakini yeye akarudia kuwa ni jambo la kusikitisha sana kuona watu wakubwa ama mtu mzima analawiti mtoto wa miezi 8 ama wa miaka 8, mtoto mdogo ambaye anamharibia maisha, na akasisitiza ya kuwa basi mtu ambaye atafanya hivyo basi akatwe sehemu zake za siri. Na upande mwingine pia akasema ya kuwa wale wamama ambao wana shida basi amejenga nyumba ambayo iko pande za Mwakirunge, ambayo nyumba hiyo itakuwa inasaidia wamama ambao wako na shida kwa manyumba zao, wamepigwa na wanaume zao, wamefanywa mambo ya maajabu ajabu. Basi kuna msaada ambao ametoa ya kuwa anaweza kukusaidia akakupeleka kwa nyumba zile uende ukakae pale kwa muda mfupi mpaka pale utakapo ona kuwa wewe unaweza kutoka na kuanza maisha yako, basi ukaweza kutoka na kuenda kuanza maisha yako, lakini si kuteswa na bwana, kupigwa, kufanywa na kila aina ya dhulma na wewe uko pale pale. No, yeye amesema hiyo haiwezekani na atasimama na wanawake wenzake ili kuona ya kuwa wanaendelea na hawatarudi tena kwa mateso ambao wanapitia kwa manyumba zao. Na hii hapa video ya maneno hayo akiongea Mama Zamzam akiwa pale Mombasa, ambao alishtua watu wengi sana. Barabara zilijaa mapikipiki ambao bodaboda walipewa bodaboda na vikundi tofauti tofauti wakapewa ile pesa angafu, na watu walifurahia sana kusema ya kuwa basi Mama Zamzam ni mama ambaye anasaidia na ni mama ambaye anachapa kazi Mombasa County, ni women ambaye anachapa kazi Mombasa County. Hizi hapa video na kuomba utizame, lakini kabla hujamaliza kutizama ukaweza kusubscribe na ukaweza kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Mimi nimeona katika mitandao watu wakilalamika kuwa Mama Zamzam amesema mwanaume ambaye atapatwa na mlawiti mtoto mdogo miezi 8 miaka 2, yule mwanaume akatwe utupu wake. Na wamenicheka wakalia, na mimi nasema leo inatendeka nchi zingine, wanawake wako wengi. Kwa nini mwanaume achukue mtoto wa miezi 8, ampasue mtoto, amuondolee heshima yake, amharibie maisha yake? Mimi nataka kuambia wale wanaozungumza kule nje, mimi siogopi. Na kama we huna dada, huna mama, huna mtoto wa kike, huna mke, basi wewe unaweza kusupport mambo ya rape. Lakini kama una mtoto wa kike, unampenda, unamwenzi, wallahi utasupport Mama Zamzam. Mtoto wa miezi 8 ni haki kweli? Bodaboda ni haki? Watu kulawiti watoto ni haki? Wangapi wanasema tukipata mwanaume kwa mtoto mdogo akatwe, akatwe, nione bodaboda. Akatwe. Wananchi wa Kenya waelewe kuwa uwanja wa Tononoka leo umezungumza. Hawa ni wananchi mimi ninao represent ndani ya parliament, wamenipa ruhusa kupeleka sheria bungeni. Mwanaume ambaye anapatikana ananyanyasa mtoto mdogo afanywaje? Afanywaje bodaboda? Kina mama afanywaje? Sheria. Wewe unapigwa asubuhi mpaka jioni. Mama jipende, usingoje kuuawa. Nimejenga kule Mwakirunge nyumba ambayo itasaidia kina mama wale waathiriwa ambao pengine Uweze kujimakini kwa maisha. Kina mama oye! Kina mama oye! Nafasi hii wajua, tunasema mgala muweni, haki yake mpeni. Nafasi hii ya kutetea kina mama siku ya leo tumefadhiliwa na rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto. Ametuita kina mama wote katika lile bunge, akatutuma nyinyi kina mama, haya masala yamekuwa mengi, nendeni mkazungumze na mama zenu, mkazungumze na vijana.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.